Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mama Dangote bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na mtoto mjukuu ambaye ni Tiffah.
Mjukuu. Okay.
Unajua bwana, Mama Dangote ni tuseme sasa, kumbe hii imeshakuwa ni kama vile mila na desturi yake kuposti kila siku yule mtoto tu, hasa kama akisikia kuna tuvita vita ambavyo tunaendelea, sijui yo Hamisa mwana sijui nini na trend huku jamani na video za nini.
Okay.
Mama Dangote anasema sasa huyu kumzima kwake ni mimi kuposti kila mara, kila wakati, kila saa, kila dakika, kila sekunde, kila nini, na mposti Tiffah tu,
Watu wajue. Mseme mnalotaka.
mseme mnalotaka, alafu tuone kwamba ni nani ambaye atakiki.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady hata hawaposti sana wale watoto,
Asivi ya posti. Ya asivi ya posti anakuwa tu anakabidhi kwamba sasa mimi nimemaliza kurekodi kazi yangu imeshaisha, inaenda sehemu husika.
anakabidhi
Alafu nasikiliza Watanzania, Watanganyika wanasema nini?
Kwamba Tanzania watasema nini, unajua zile, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba kila ambacho atakachokifanya Mama Dangote basi watu wanakitafakari, wanakijaji kwa kurejea kwa Hamisa Mobetto.
Watanganyika watasema nini? Kwa Hamisa, okay.
Kwamba bwana Hamisa amefanya hiki, amefanya hiki, Mama Dangote pia akafanya hiki, afanya hiki. Kwa hiyo design kama kuna ka battle fulani hivi ambako kanaendelea.
Kweli.
So Mama Dangote bwana akaweza kuchukua video ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo inamuonesha Tiffah akiwa anacheza anakula burudani leo siku ya weekend, hawana kazi hawana nini, wamechill home.
Nakula Wanashindana na midoli.
Anakwambia hivi leo ni kushindana na katuni tu.
Yeah.
Kwao wanashindana na ile katuni pale na nini. Mama yake tumuona anapiga burudani pale, akaja mtoto naye anacheza burudani. Nilani ndio yuko vile vile busy, anaga mambo ya kijingajinga haya.
Na yule hana hizo mambo hizo. Hana hayo. Yaani yeye
Kuonekana yupo very close na mama yake.
na mamake hao, yani hizo mambo hana, yani ndo sifa ya mwanaume.
Hapana bwana.
Yani sifa ya mwanaume kidogo nitakuwa ujiachie kidogo, uwe busy na mambo yako, sio uwe busy karibu kila unapopita mama si ni nini mama, unatakiwa uwe busy na mambo yako bana. Yeah.
Unamwona kama yule dogo yule nani Krish wa Irene Uwoya.
Krishi wa Uwoya, okay.
Si unaona watu hadi walikuwa wanamtukana nini kwamba anakaje bwana karibu na mama yako bwana sana sijui nini. Jiachie mwanaume.
Na aliwapiga biti lakini
Ingia akapiga biti bwana, baada ya kupiga biti pale ndo wana Insta kwa amenywea. Kwa sababu watu waoga bwana.
wameacha kabisa, kumbe watu ni woga kwamba kaliwaambia next time tapeleka hili swala mahakamani.
Katika katoto kaliwaambia nitawafunga.
Watu wanaenda kunitukana mimi, sasa nani apeleke mahakamani na hii hali mtu hana pesa? Wakasema wewe mtoto uko huru kuanzia leo, fanya unachokitaka. Watu wanaogopa mahakamani. Kwa hiyo ikitokea hata Katifa kakasimama badala ya mama yake kaanza kuongea, watu mmeshazidi sana kwa mnaongea ongea sana mtandaoni.
Tafungwa.
Sasa kinachofuata
Watu watakavaa. Watu kweli watakaacha kweli salama.
Tamwambia babangu afunge. Sasa hapo ndo nani atufunge? Babako akawa anaenda kutufunga, unajua Tanzania.
Sasa Mama Dangote bwana akachukua ile video na kuja kusema kwamba huyu mtoto ni kauzu sana kama dagaa wa Kigoma walai. Da!
Anapiga ngoma pale.
Kwamba huyu mtoto ni kauzu sana. Yani kama dagaa wa Kigoma. Da! Yaani ndogo ogopi kamera, ogopi nini?
Unajua inaonekana hapa hivi ni kwenye event fulani, umeona?
Ya.
Halafu yule huyo mtu huyo ndio alikuwa anatoa show. Umeona? Yaani huyo jamaa kaitwa, inapigwa ngoma, mtu fulani anaenda anachezesha yeye, watu wanaangalia. Sasa huyu mtoto akajitoa ufahamu, akasema acha nikaonyeshe show na mimi mbele ya katuni hawa. Hawanijui kwamba nikaonyeshe unaa.
Acha nikaoneshe unao.
Kwa maana ndio maana bibi yake akasema mtoto ni kauzu. Maana yake kauzu ni mtu ambaye ni jasiri, yani anaweza kufanya kitu chochote. Kauzu zaidi ya
Kwa yeye, kwa hapo hivi video ambayo ilikuwa inarekodiwa ni wa hao mamidoli hao.
mamidoli.
Lakini dogo akajitokeza kati.
Akasema ngoja mimi nikaonyeshe, nyie hamjui kucheza Yerusalemu. Nyie mdoli, nyie mnizidi mimi kweli.
Kweli?
Acha niingie sasa mimi mwenyewe nionyeshe show.
Baada ya Mama Dangote kuandika hivyo kwamba huyu mtoto ni kauzu sana isee, kama dagaa wa Kigoma vile walai.
Okay.
Uncle Shamte hapa akasema ni show show tu.
Hamna kupumzika.
Hamna kupumzika.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mwenzako anataka aende South Africa, ndio maana kutwa kujipendekeza tu.
Da. Watu wana mambo.
Watu na mambo bwana. Kuna sasa kwamba woyo, kuna sasa kwamba wataelewa tu. Kuna sasa kwamba Uncle Shamte mzee fanya bana Tiffah aje Bongo tukampokee jamani, tumemisi sana.
Hivi Tiffah akija naye ni zaidi ya star.
Ah, ile ni hatari kwa sababu wale hawana dogo. Yaani kama unajua Wasafi hatuna dogo. Tiffah anakuja, Diamond ataposti mwanangu anakuja kesho si nini nini, watu watajiandaa saa 4 kamili tuende kumpokea Tiffah mwanangu atakuwa anakuja kipenzi changu na Mama Dangote pia. Kwa watajaza watu sana.
Kumesa kwamba Uncle Shamte mke mdogo ni moto wa kuotea mbali. Kuna sasa kwamba mke wako mdogo noma sana. Sijui kama Mama Dangote atauweza huu moto kweli. Kuna sasa kwamba noma sana ise. Kuna sasa kwamba nakapenda sana but sipendi mamake. Na hata sijui kwa nini simpendi.
Hasa mtu hajakukosea, hujawahi kukutana naye lakini hampendi mamake.
Anasema anampenda mtoto lakini
Kwa kipi yani? Unajua yani kumchukia mtu hadi uwe na sababu.
Hamna sababu. Chukiwa tu.
Hatari sana. Mimi namchukia, yani mjue kumiti sehemu yoyote, haja hata kudhulumu hela yako, haja kuchukulia hata bwana wako, haja kumtukania hata ndugu yako, hamfahamu, yeye hakufahamu. Yaani unajua uzuri Zari anakuambia kwamba hivi, wewe unanichukia mimi, hata sikufahamu ila wewe unanifahamu, ndio uzuri. Unaona, yani unazidi, wewe unazidi kuniongelea, mimi nazidi kufanikiwa, lakini mimi hata sikujui, unamchukia mtu hata, yani mtu hata hakufahamu unamchukia chukia tu. Kwa ndio huyo hapa anasema kwamba nakapenda sana katoto lakini simpendi mamake. Alafu bila sababu yoyote.
Kuna sasa kwamba asije akawa ana roho mbaya kama ya kwako.
Da.
Ndio mtoto asije akawa na roho mbaya kama Mama Dangote.
Hatari sana.
Haona kuna roho mbaya wapi jamani?
Watu.
Unamjua roho mbaya kweli?
Yaani watu kisa tu posti tu za mtandaoni ndio zinataka kumchafua mtu.
Anasema kwamba hakakatoto roho ya kiuzu kamerithi kwa babake, na angekuwa anakaa hapa Bongo sijui ingekuwaje.
Okay.
Unajua Tiffah utandale umo mwingi sana.
Yule ni Mtanzania pure, kwa lazima awe na akili za kibongo bongo. Okay.
Kuna sasa kwamba ha, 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 ha. Basi mtaa wa Kongo Kariakoo watapaniki kishenzi.
Da. Unaona wao ndio wachonganishi wa mambo.
Eti mtaa wa Kongo Kariakoo.
Kariakoo watapaniki sana.
Kuna sasa kwamba niamsheni kwamba niamshieni
Vigagula.
vigaluala wa Amerika halafu follow me. Kuna sasa kwamba na uzuri kucheza anajua.
Yeah, of course wanajitahidi sana.
Ndio maana mtoto anajidaia.
Kanajitahidi sana. Yaani unaona hiyo ngoma kanaipatia, ndio maana anapata ujasiri wa kusema hii ngoma wanaikosea hawa katuni hawa. Acha mimi niingie nionyeshe. Kakapiga kidogo afu kakatoka. Na hizo walikamwambia ondoka, ondoka, ondoka.
Kunaweza kwamba kama baba yake Tiffah bwana. Kunaweza kwamba T is the who modi like father like daughter. Kunaweza kwamba Simba kazaa Simba. Tiffah bana, Mama Dangote anataka watu wafe. Sasa wanani hao?
Upande wa pili sasa tujui ni wakina nani.
Kunaweza kwamba bibi yake Tiffah na Nilani. T is a really moody. Yani kama vile nawaona Timpugi wanavyo sonya. Kunaweza kwamba ha, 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 mule mule mtoto wa Simba. Yani huyu mtoto haha, nimecheka walai. Kunaweza kwamba niko very busy jamani, niacheni kidogo. Babake mtupu huyu mtoto. Siku zote nyoka zai mjusi, nyoka uzaa nyoka. Wao kipenzi cha wote. Tiffah number 1 in Tanzania. Nasemaje wewe bibi una roho mbaya tu. Anasema kwamba White Mondi afe. Kunaweza kwamba vya kurithi vinazidi. Kuna mesa kwamba ningesemaje kwamba Mange Kimambi alisema bora Hamisa kaposti video ya mtoto wake yuko na Mondi, basi lazima Zari ampostie video bibi mtu ili aiposti na yeye.
Ili kuwaumiza upande wa pili.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.